Ameshatoa. Umeambiwa Abubakar, pita mbele waswalishe maswahaba. Abubakar Siddiq akapita mbele akaanza kuongoza ibada. Maswahaba waliokuwa jirani kule pembeni kule waliposikia sauti inayoongoza ibada siyo ya Mtume Muhammad, walianza kulia, na walikuwa wanajua wazi Mtume wa Mwenyezi Mungu ni mgonjwa, yuko taabani. Wakaanza kulia maswahaba. Baada ya swala kumalizika, maswahaba wote wakakimbia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakamuuliza, ya Rasulullah, hatuja kuona msikitini leo, tatizo ni nini na sio kawaida yako? Mtume akawaambia maswahaba, hali yangu ni ngumu sana sasa hivi, mimi wakati wowote mimi nitaondoka, hali yangu mimi naumwa, kichwa kinaniuma. Swahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, kwani muda wako umefika wa kuondoka? Mtume akawaambia, naam, muda wangu umefika wa kipenzi kwenda kuonana na kipenzi wake Allahu Rabbul Alamin. Pale pale maswahaba wakamuuliza haraka haraka, ya Rasulullah, utakapofariki wewe nani atakayekuosha? Nani atakayekuvika sanda? Nani atakayekuswalia? Tuambie. Mtume akawapangia, nitakapofariki mimi, hebu baada ya kunikosha, hebu niwekeni kando kitambo kidogo, atakayeniswalia mimi kwanza ni rafiki yangu Allahu Rabbul Alamin, thumma Jibrilu, Mikail, Israfil, hamalatul arsh, alafu na nyinyi mtaingia makundi makundi muniswalie mimi mtume wenu, wala asisimame mmoja wenu mbele kwa imamu. Baada ya hali hii akawaambia, rudini katika shughuli zenu. Maswahaba wakaondoka wanasikitika, wengine waliondoka wanalia. Baada ya kuondoka wale maswahaba, hakupita masiku ya kawaida, alibisha mgeni katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mgeni ambaye sio wa kawaida. Akaja amevaa maumbile ya Kiarabu sawasawa, amevaa kanzu nzuri vizuri, akabisha mlango ngongongo, akasema ya ahla baiti nabii ataatunani bidukhuli, enyi wenyeji wa nyumba hii ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, mnaniruhusu mimi kuingia? Fatima ndo alikuwa pale mlangoni, akamwangalia yule jamaa, hajawahi kuonekana mtaa ule mtu kama huyu. Akamwambia, babangu ni mgonjwa sana, saa hii hawezi kuona wageni. Yule bwana akaondoka. Haikupita dakika 5 akarudi tena kwa mara ya pili, akarudia maneno yale yale, ya ahla baiti nabii ataadunani bidukhuli, enyi wenyeji wa nyumba hii ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, mnaniruhusu mimi kuingia? Fatima akarudia tena akamwambia, babangu ni mgonjwa, anaumwa na kichwa na homa kali, hawezi kuona wageni saa hii. Yule bwana akaondoka. Dakika 5 akarudi tena akabisha mara tatu. Mtume akasikia hisia zimemjaa kwenye mwili, nani anayegonga mlango wangu sasa hivi ni mara tatu? Mtume akainua kichwa akaangalia kwenye nafasi ya mlango, maana nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kama hizi zetu, ilikuwa hata ukiwa nje unaona mpaka ndani. Wacha sisi tuna mafriji, tuna magaskuka, makuku, mpaka tunamwaga mwaga tunatupa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoangalia kwenye nafasi ya mlango namna hii, akamwambia Fatima, njoo, njoo mwanangu, njoo, njoo mwanangu Fatima, hujajua anayegonga mlango ni nani? Mwanangu Fatima, ukija ukisikia nyumba zimebakia magofu, hazina wenyewe, wallahi si mwingine anayesababisha, ndiye huyo anayegonga huo mlango. Na ukiona wamama wamekuwa wamebaki wajane, hawana mabwana zao, msababishaji ndiyo huyo. Na ukiona watoto wamebakia kuwa mayatima, hawana wazazi wao, mwanangu Fatima, si mwingine anayesababisha, ndiye huyo anayegonga mlango. Huyo mwachi aingie, ni malakal maut, amekuja kuitoa roho ya baba yako. Allahu akbar! Fatima akapigwa na ganzi mwili mzima. Malakal maut akaingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa heshima. Jambo la kwanza Malakal maut alimwambia Mtume, Mwenyezi Mungu anakupa salamu. Mtume akaitikia salamu. Baada ya Mtume kuitikia salamu, akamrishia swala la kwanza Malakal maut. Mtume anamuuliza Malakal maut, umekuja kunitembelea au umekuja kuitoa roho yangu? Malakal maut alimwambia Muhammad, kama unavyoelewa kawaida yangu, sichelewi wala sitangulii. Muhammad, siendi mahali isipokuwa huwa Allah amenituma niende nikatoe roho ya mja. Kwa hivyo Muhammad, Allah amenituma nije nitoe roho yako siku ya leo. Pale pale Mtume akamuuliza Malakal Maut, na rafiki yangu sasa hivi yuko wapi? Yaani Jibril alayhi salatu wasalam. Malakal Maut akamwambia Mtume, rafiki yako nimemwacha katika samai dunia, mbingu ya kwanza kuingia ulimwenguni, amezungukwa na malaika wenzake wanampa pole kwa kuondoka kwako Mtume wa Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Jibril ana habari kamili kwamba leo wewe unaondoka. Lakini malakal mauti akarudi akamwambia Muhammad, Mtume, Allah ameniambia nikuulize, maana kutumwa kwangu mimi kuja kwako ni tofauti na viumbe wote katika ardhi. Wewe peke yako Allah ameniambia nikuulize Muhammad, uko tayari?